Maajabu duniani.
Tukubali ama tukatae, ila duniani kuna mengi sana yaliyojificha ambayo katika ulimwengu wa macho ya kawaida huwa hayaonekani kabisa. Turudi katika historia tata sana iliyowahi kutokea hapa duniani katika miaka 1954 huko nchini Sweden. Tunamkuta binadamu wa ajabu sana, jina lake anaitwa Barbro Karen, miongoni mwa mtu aliyekufa kisha akazaliwa upya katika huu ulimwengu wa sayari ya tatu. Katika eneo na sehemu nyingine tofauti, Barbro alijikuta anazaliwa upya na kikubwa anakumbuka kumbukumbu za maisha aliyowahi kuishi hapa duniani. Na tena alipozaliwa alipewa jina lingine kabisa, lakini ameuthibitishia ulimwengu kuwa yeye aliwahi kuwepo duniani miaka ya nyuma, na huko alijulikana kwa jina lingine la Anne Frank. Kisha akafariki na akarudi tena kuzaliwa upya. Tafiti zinatuambia huenda sio Barbara Karlen peke yake aliyeumbwa, kuzaliwa, kufa na kuzaliwa katika eneo lingine, yani katika mkasa huu. Japo wapo wengi sana wanaozaliwa na kutokea kwa mara ya pili. Kinachotofautisha ni kwamba huwa hawapewi kumbukumbu kwenye maisha yao yaliyopita. Lakini kwa Barbro Karlen ni kiumbe aliyepewa uwezo wa kuyakumbuka maisha yake yote ya mwanzo katika kipindi alichokwisha kuishi hapa duniani, alipotambuliwa kwa jina la Anne Frank. Twende tukamzungumzie Barbro Karlen juu ya simulizi ya ukweli kabisa na ya kushangaza katika historia ya dunia. Jina langu ni Joseytsmily, mzee wa Penta City Tunorio.
Maajabu duniani.
Barbro Karlen alizaliwa nchini Swedeni mnamo mwaka 1954. Kitabu cha maisha yake cha kwanza alikichapisha akiwa na umri wa miaka 12 peke yake. Hiki ni kitabu cha maisha na ni kitabu maarufu sana huko nchini Sweden. Na tangu hapo aliendelea na uchapaji wa vitabu vingi zaidi juu ya maisha yake. Maisha ya utoto ya Barbro Karlen ni maisha ambayo ni ya kushangaza sana, na picha ya mauzauza ilianza katika ndoto aliyoota akiwa na umri mdogo sana juu ya maisha yake ya nyuma. Ndoto hizi zilikuwa zinajirudia rudia, kitu kilichomtengenezea hofu sana, na mara kwa mara alikuwa akiwa na wasiwasi mkubwa katika maisha yake. Wakati akiwa na miaka 2 pekee, alimwambia mama yake na baba yake ya kwamba jina lake halikuwa hilo wanalomuita kwa hapo walivyokuwa wakimuita Barbro, bali alisema jina lake kamili aliitwa Anne. Taarifa hizi za kushtukiza sana zilileta mshangao, na kwa haraka wakamfokea mtoto wao na kumuomba aache kuwa anaropoka au kuongea mambo ya ajabu sana. Kwa kipindi hicho alijua jina lake ni Anne Frank na alishangaa kusikia watu wanamuita Barbro Karlen. Hivyo wazo lake la kwanza aligundua huenda wale hawakuwa wazazi wake, huenda walimuiba au walimuokota kutoka kwa wazazi wake halali. Jambo hili lilianza kuzua taharuki kwa wazazi wa Barbro, licha ya kumsisitiza ya kuwa wao ndio wazazi wake halisi. Mara baada ya kutimiza miaka 6, wazazi wa Barbro waliendelea kuwa na wasiwasi sana, huenda binti yao alikuwa na wazimu. Hivyo waliamua kumchukua na kumpeleka kwa wataalamu wa akili. Kwa wakati huu Barbro alianza kuwa na utambuzi ya kuwa hakuna mtu atakayemwamini kwa yeyote yale atakayokuwa akiyasema. Hivyo akawa anaficha baadhi ya mambo anayoyakumbuka juu ya maisha yake ya awali. Daktari wa afya ya akili aliwaambia wazazi wa Barbro ya kuwa binti yao hakuwa na tatizo lolote lile, hivyo wasiwe na wasiwasi endapo kuna vitu anavisema, basi ni busara kubwa sana kuvifuatilia na kuvifanyia uchunguzi zaidi. Maisha ya kumbukumbu yalizidi kumtawala sana Barbro, japo hakupenda kuongea kila kitu kwa wazazi wake au marafiki zake. Hivyo akachagua njia ya kuwa anaandika kumbukumbu zake kwa siri na kuzificha katika diary aliyonunuliwa na baba yake mzazi. Pia Barbro alijikita katika uandishi wa mashairi ambayo nayo kwa mafumbo makubwa sana aliongelea juu ya maisha yake yaliyopita. Siku moja akiwa katika uandishi wake, moja ya rafiki wa familia yao aliona baadhi ya kazi zake alizokuwa ameziweka juu ya meza.
Aliuliza wazazi wake kama angeweza kumuonesha mtu mwenye uwezo wa kumchapia vizuri kazi zake na watu wengi wapate kuzisoma na kuzielewa zaidi. Na hiki kitabu kilichapishwa cha kwanza kilichojulikana kwa jina la Man of the Earth akiwa na umri wa miaka 12 peke yake. Wakati Bablo akiwa na miaka 10 alisafiri kwenda Ulaya yeye pamoja na wazazi wake. Baada ya kufika huko katika mji wa Amsterdam, aliwazuia wazazi wake wasihangaike kuita teksi na kusema ya kwamba eneo walilofika tayari anajua mazingira yote na anao uwezo wa kuelekeza mpaka kufika katika nyumba aliyokuwa akiishi katika miaka ya nyuma. Wazazi wa Bablo walibaki na mshangao mkubwa sana, wakamuuliza, "Umepajuaje hapa akati hatujawahi kuishi hapa kabla?" Lakini Bablo aliwaomba wazazi wake wakae kimya na kuwaelekeza ya kwamba njia atakayowaonesha ni njia sahihi na kufika katika nyumba hiyo ambayo aliwahi kuishi miaka ya nyuma iliyopita. Baba na mama wa Bablo hawakujua ni nini cha kufanya, bali waliamua kufuata chote walichoelekezwa na mtoto wao Bablo. Walitembea sana huku wakivuka barabara na kona nyingi sana. Muda mfupi baadaye waliona nyumba iliyokuwa mbele yao, na kwa mshangao mkubwa Bablo alitabasamu na kuambia wazazi wake ya kwamba hapo ndipo nyumbani kwetu, na hiyo nyumba ndiyo nyumba tuliyokuwa tukiishi katika miaka ya nyuma kidogo, japo kwa sasa hivi naona wameibadilisha ngazi za kuingilia ndani. Hapo wazazi wake walibaki kwa mshangao mkubwa, wakaanza kumzingatia kila kitu alichokuwa akikisema. Ni maajabu makubwa sana kwa mwanao wa pekee kukukana na kukupeleka katika mazingira mapya kabisa na kudai ya kuwa hapo ndiyo nyumbani kwao. Bablo alianza kupata hisia mbaya sana. Alihisi kifua chake kinabana, lakini pia alijitahidi na kuwapeleka kwenye chumba alichoamini kwamba ni chumba chake cha pekee alichowahi kuishi katika miaka hiyo iliyopita. Kizuri zaidi, alikutana na picha zake za utotoni zilizokuwa na jina la Anne ukutani kwao, hapo ambapo aliwapeleka katika chumba alichokuwa akiishi. Lakini mmoja kati ya walinzi waliokuwa wakifanya kazi katika nyumba hiyo aliwaona wazazi wake wakiwa wanastaajabu sana, lakini na yeye alithibitisha kwa mama yake Bablo juu ya yote aliyokuwa akiyasema Bablo. Hali hii ilimfanya mama yake aamini kabisa juu ya kile kinachoendelea. Alipata hofu, lakini alijikaza na kumkumbatia mwanaye na kumwambia asiwe na hofu, kiasi cha mama yake kumtafuta kiongozi wa kanisa la kiroho ili apate kumwombea mwanaye, kwani alihisi amepatwa na mapepo. Baada ya tukio hilo basi uchunguzi ulifanyika zaidi ili kujua kuhusu jina la Anne Frank, na baada ya uchunguzi wakagundua Anne Frank alikuwa Mjerumani mwenye asili ya Kiyahudi ambaye wakati wa vita aliokolewa na kwenda kuishi Amsterdam katika nyumba ya baba yake huko Uholanzi alipokuwa anafanyia kazi pamoja na familia yake. Julai 6 mwaka 1942, Anne Frank alianza kuwa mtumwa na kuishi katika hali mbaya sana, na alipata uhuru wake baada ya kufikisha miaka 13 kama ilivyoandikwa dayari yake aliyopewa na baba yake kama zawadi. Lakini Anne alikufa na kupoteza uhai baada ya kusalitiwa na mmoja kati ya wasaidizi wao mnamo mwaka 1945. Historia hii ilipelekea kuwatafuta ndugu wa Anne ambao walikuwa hai kwa wakati huo. Badi ambaye ni binamu wa Anne Frank alikutanishwa na Bablo, japo ilikuwa ngumu sana yeye kuamini juu ya kuzaliwa upya kwa ndugu yake. Mara baada ya kuonana na Bablo alihamaki kwa sababu Bablo alifanana kabisa na binamu yake aliyefariki miaka mingi sana iliyopita, na hapo aliamini ya kuwa huyo ni binamu yake Bablo aliyekuja duniani katika sura na taswira nyingine kabisa, katika jina na nchi nyingine kabisa. Hiyo ni historia ya Bablo inayotuonesha moja kati ya kiumbe ambaye anaweka mastajabu mengi sana katika ulimwengu wa sayari ya tatu. Ni kiumbe aliyezaliwa akafariki na kisha kuzaliwa katika eneo lingine kabisa na kuja kutambua juu ya maisha yake ya awali yaliyopita. Nimekusimulia hivi kwamba katika dunia hii lazima tuwe makini kuchunguza baadhi ya vitu ambavyo vinatutokea kwenye maisha yetu kupitia ndoto au hisia mbalimbali zinazokuja katika maisha yetu.
Jina langu ni Joseytsmily, mzee wa Penta City Tunorio, mzee wa jicho la upendo, na siku hizi wananiita Jagwa from Penta Forest. Unaweza ukanipata mimi kupitia YouTube channel, andika Jicho la Upendo, lakini kule Instagram natumia Joseytsmily, mzee wa Penta City Tunorio. See you at next time at another moment.
Maajabu duniani.